Wakati joto la homa ya mechi ya Kariakoo Derby baina ya Yanga dhidi ya Simba ambayo itapigwa Machi 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wikendi hii, tayari kuna kauli mbali mbali za wachambuzi ambazo zimeanza kutoka wakijaribu kuonesha uimara na udhaifu wa kila timu kuelekea mchezo huo unaovuta hisia za mashabiki wengi wapenda soka nchini. Hali kadhalika ubora wa mchezaji mmoja mmoja na matarajio ya wapenda soka kuelekea mchezo huo wa kihistoria katika ligi kuu ya NBC. Moja ya wachambuzi hao ni Alex Ngereza kutoka kituo cha TV3 ambaye yeye ameutazama upande wa kulia wa Simba na kuona kuna kila dalili za mlinzi wa kulia Shomari Kapombe kunyanyaswa siku hiyo na Clement Mzize. Kupitia matamshi yake, Ngereza anasema, "Mwambieni kabisa Clement Mzize anaenda kukabana na kaka yake Shomari Kapombe. Anachopaswa kuzingatia ni kwamba Kapombe ni kaka yake, kacheza mpira kwa miaka mingi tangu Mzize akiwa shule, kwa hiyo hatakiwi kumkimbiza sana kutokana na heshima kubwa alionayo Shomari Kapombe kwenye mpira wa Tanzania. Kama Mzize atacheza naye kama ambavyo anacheza na Waarabu, atasababisha wanasimba wamuone kama msaliti. Mkumbusheni jamani, ile kasi ya Mzize ni hatari sana kwa wachezaji ambao kidogo umri umeenda." Yanga kwa sasa inaongoza ligi kwa tofauti ya alama 4 dhidi ya Simba, hivyo ushindi katika mchezo huo ni muhimu ili kujitengenezea mazingira ya kubeba ubingwa, lakini pia Simba wanataka ushindi ili kupunguza pengo la alama baina yao na Yanga. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel ya TanzaniawebUpdates ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani kutokea ndani na nje ya nchi.